Wengine wakasema haijaharamishwa, haijaharamishwa, wakapiga murdi kama kawaida. Baada ya muda mrefu ikaja agizo jingine. Hii sasa ikawa ni agizo, oda. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Sio kwamba Allah anashindwa kukataza moja kwa moja, lakini tunafundishwa na sisi kuyachukua mambo kwa mujibu wa inavyostahiki, taratibu, hayataki pupa mambo mengine. Enyi waumini, msikaribie swala wakati mmekunywa pombe mpaka muwe mnafahamu nini mnachokisema. Kwa kutwa swala tano zimefaradhishwa: adhuhuri, alasiri, magharibi, isha na asubuhi. Asanambie unapiga gongo saa ngapi mpaka kifike kipindi cha swala iwe ishatoka? Naam, au gongo mtanambia pombe haramu. Utakunywa konyagi saa ngapi mpaka kifike kipindi kingine cha swala wewe uwe sober minded, huna nishai? Na hapa wakapunguka waumini watumiaji wa pombe, wakabaki wengine wachache wasema haijaharamishwa, haijaharamishwa. Wao wanasubiri ushahidi kamili. Lakini huku wanaandaliwa nyoyo zao kiimani. Ulipofika wakati mwafaka, Allah akashusha aya ya kuharamisha kwenye sura ya 5. Sura ya pili imekuja kujulisha tu hichi kitu madhara yake makubwa kuliko faida. Sura ya 4 ikawakataza msikaribie swala mkiwa mmekunywa pombe mpaka muwe mnaelewa nini mnachokisema. Maana ukinywa pombe hata tone of speech inabadilika, maneno huyapati sawa sawa. Kwa maana hiyo utakuwa unapotosha maneno na utaleta maana sio iliyotakiwa. Sasa ukiwa wewe ni mwenye kusali usitumie pombe. Lakini bado watu hawakuacha mpaka ikaja aya ya kukataza moja kwa moja, ila wenye akili wenyewe walikuwa wanajengua, wasema hii biashara hatutofanya. Hii ni kwa sababu kama Allah alivyosema, kuna faida za watu. Watu wanatengeneza mamilioni ya pesa kwa biashara za pombe. Na mwanzo wa Uislamu ulikuwa unawanyenyekea watu, unasema na akili zao. Ukitaka kuwamiliki watu umiliki nyoyo zao, sio maguvu. Maguvu hayajengi. Kwa hiyo walikuwa wanaandaliwa nyoyo zao taratibu mpaka ulipofika wakati mwafaka, ilipokuja ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wakaacha moja kwa moja, wakasema sasa hivi imeharamishwa. Sasa hawa watu wa Nabii Shuaib walikuwa kwenye hayo ya haramu ndimo walimowekeza hadhi na heshima zao na vyeo vyao viko huko. Sasa kuwaita kwenye tauhidi na kuwaambia wawe na taa kwenye amri za Allah, waliona kama wanavunjiwa maisha au wanafanyiwa mapinduzi baridi. Hawakukubaliana na dini na hawakutaka watu waikubali dini, wabakie kwenye utaratibu wao ule ule ambao ndio kwa lugha zetu za kisasa ndio uliowaweka mjini. Nadhani nafahamika nikisema hivi. Ule utaratibu wao wa maisha, lifestyle yao ile ile ndio inayowafanya wao wawe juu, waheshimiwa. Ukiwaambia wamwamini Mungu, inabidi sasa washuke chini na kiongozi wao awe huyu aliyewaelekeza kwa Mungu. Yeye ndo mtaalamu eti kuliko wao. Hawezi kukubali hilo jambo. Akawaambia mtume wao, wadhkuru, nakumbukeni, idh kuntum qalilan fakatharakum, nyinyi watu mlikuwa wachache kwenye nchi yenu. Allah sasa akaongeza population yenu, mmezaliana, mmekuwa wengi.
Kuzaliana ni kazi ya uumbaji na muumbaji ni Allah. Anakuumbieni watoto, mnajifakharisha kwa kuwa na watoto, wanangu hawa, wanangu hawa, halafu aliyekupa hao wanao unamsahau, humtambui. Wadhkuru, kumbukeni, idh kuntum qalila, pale mlipokuwa nyinyi wachache, population yenu ilikuwa ndogo. Fakatharakum, Allah amekuongezeni mmekuwa wengi, sasa mna population kubwa. Kuntum qillatan, mulikuwa ni wachache, mustadhafina, halafu mnatawaliwa, ni wanyonge. Fa asbahtum kathratan aizzatan, lakini leo mmekuwa ni wengi, munajiongoza wenyewe, muna nguvu. Fashkuru llaha ala ni'matihi, basi enyi watu wangu mshukuruni Allah kwa neema zake. Hizi ni neema za Allah, mumtambue Mola wenu na mumshukuru kwa neema zake. Wanzuru, alafu pia angalieni, kaifa kana aqibatul mufsidin, nyinyi mnafanya ufisadi, lakini nyinyi sio wa kwanza. Angalieni mafisadi kabla yenu walifanywa nini, mwisho wao mafisadi ulikuwaje? Kila mtume anayekuja huwakumbusha watu wake yaliyowafika umati uliopita kabla yao. Kwa hiyo huyu Shuaib atawaambia, angalieni watu wa Nuhu walifanywa nini, watu wa Adi walifanywa nini, watu wa Thamudi walifanywa nini, watu wa Luti walifanywa nini, na nyinyi mnarudia makosa yale yale. Sikilizeni haya mnayoambiwa, msirudie makosa, yatawagharimu. Hadha tahdidu lahum, haya ni makamio, anawakamia watu wake, anawaonya. Yani anawaambia undhuru ma halla bil umami sabiqa, angalieni yaliyowasibu watu wa umma zilizopita. Hina asau rusula, pale walipowaasi mitume wao. Wenzenu walipelekewa mitume hivi hivi, wakaambiwa haya haya, wakabisha hivi hivi, na nyinyi mnarudia yale yale. Angalieni wenzenu yaliyowafika. Kaifa ntakama Allahu minhum, vipi Allah alivyowalipiza, mwisho wao aliwafanyaje? Watabiru bihim, hebu na nyinyi zingatieni kitendo mnachokifanya ndicho walichokifanya wenzenu, yanaweza yakawafika kama yaliyowafika, zingatieni. Lakini sikio la kufa alisikii dawa. Wa in kana taifatun minkum amanu billadhi ursiltu bihi, kama nyinyi watu wangu mmeshagawika, kuna kundi kati yenu ni la watu wanaoamini nilichotumwa. Wako watu wanaamini hichi ninachosema. Wa taifatun, na kundi jingine, lam yu'minu, hawaamini, wanapinga kata kata. Sasa kama mmegawika, kuna walioamini na wanaokataa, kuna wanaopinga na wanaokubali. Fasbiru hatta yahkuma Allahu bainana, tusubiri tuone Allah atakavyohukumu baina yetu. Wa huwa khairul hakimin, na Allah ndiye hakimu bora. Hapa tuna tug of war, tuna mchezo wa kuvutiana kamba. Hawa wako upande huu na wengine wako upande huu. Sasa tusubiri muamuzi. Hii tug of war, nani ataibuka mshindi? Idha kana fariqun, ikiwa mmejigawa kundi moja, saddaquni fima ji'tuhum bihi, wamenisadiki kile nilichowaletea nilichotumwa kwacho. Wa fariqun, na kundi jingine, lam yusaddiquni, hawanisadiki, hawaniamini. Hasa kama kuna wanaoniamini na wasioniamini, fasbiru, subirini, muamuzi yupo. Fasbiru hata yafsilu Allahu bihukmihi aladil, subirini mpaka Allah atuhukumu kwa hukumu yake ya uadilifu, bainana, baina yetu sisi tulioko huku na nyinyi mlio upande wa pili. Tumsubiri Allah atuamulie.
Wa huwa khairul fasilin, na Allah ndiye mpambanuzi bora. Qala Abu Hayyan, amesema Abu Hayyan, hadha alkalamu min ahsani ma talaffadha ma hadha alkalamu, maneno haya, min ahsani ma talattafa bihi fi almuhawarati, ni katika lugha nzuri ya upole katika mjadala baina yake na watu wake. Idh baraza almutahaqiqa fi surati almashkuk wa huwa min bari'in at-taqsimi fayakunu wa'dan lilmu'minin bin-nasri wa wa'idan lilkafirina bil'uquba. Shekhe anatuambia katumia lugha ya kidiplomasia, lugha laini, lakini ina maonyo makali. Kauli yake hii, tusubiri Allah ahukumu baina yetu, upande wa waumini inawapa bishara kwenda tukapata ufumbuzi wa karibu, kubanwa banwa, kuteswa teswa, kuuawa kutapungua Allah atakapotuhukumia. Waumini wanapata tabshiri, wanabashiriwa kheri, lakini ni maonyo kwa makafiri kwamba kama Allah ataamua kuleta maamuzi yake, hii itakula kwenu. Ndo sunna ya Allah hata huko nyuma husema tuliwaokoa walioamini pamoja na mtume wao, au tulimuokoa mtume wetu pamoja na waliomwamini, tukawaadhibu waliobakia. Ndo maana yake maneno yake, ingawaje yamezungumzwa kwa lugha ya upole, si ya jadhba, si ya kufokafoka, lakini kwa mwenye akili anasema la, sasa huyu mtume wao keshawafikisha mbali, keshamwachia muamuzi aamue mwenyewe. Ni kama alivyosema Nabii Nuhu alayhi salam, kamwambia Mola wake, Rabbi inni maghlubun fantasir, Mola wangu juhudi nilofanya umeiona, hapa nilipofikia sina budi kukwambia nimeshindwa, naomba nusura yako. Inni maghlubun, mimi nishashindwa, fantasir, na niko hatarini, naomba nusura yako uninusuru. Allah akamjibu dua yake na akamnusuru mtume wake na walioamini, akawaangamiza walio wengi. Kwa hiyo na huyu Shuaibu naye mwisho wake ikafikia maamuzi hayo hayo, akamwambia tusubiri Allah atuhukumie. Tushagawika, kuna kundi kata kata halitaki kusikia, na kuna kundi limeamini lakini liko mashakani, wana uko kuamini kwao hawako huru. Sasa tumsubiri Allah awape uhuru hawa wanaobanwa na awadhibiti waja wake aliowapa nguvu mwenyewe, si tumeshindwa nao. Imefahamika hiyo? Haya, kutokana na muda inshallah tuweke hapo, narudia tena tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, tulituma kwenye taifa la Madian au kabila la Madian, tulimtuma ndugu yao Shuaibu kama mtume. Akenda kwao na akafanya kazi yake aliyotumwa. Qala, akasema Shuaibu, ya qaumi, enyi watu, ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, acheni shirki, muabudieni Allah peke yake, nyinyi hamna Mungu mwingine zaidi yake. Qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, kama mnataka dalili, dalili imeshakufikieni kutoka kwa Mola wenu ya kuonyesha kuwa mimi ni mtume kweli. Fa'aufu lkaila wal mizan, kwa hiyo kwanza nimeagizwa nikwambieni, timizeni vipimo vya ujazo na uzito. Pili, wala tabkhasu nnasa ashyaahum, usiwanyang'anye watu vitu vyao. Wenye nguvu wao hunyang'anya tu, kila kitu wanasema ni haki yao. Kwambia msiwanyang'anye watu haki zao, vitu vyao. Tatu, wala tufsidu fil ardi baada islahiha, musifanye ufisadi katika ardhi baada ya kuwa Allah keshatengeneza. Dhalikum khairul lakum in kuntum mu'minin, Kufanya hivyo ni kheri kwenu kama mnaamini mnayoyasema. Wala taqudu bikulli siratin, jengine munalokatazwa, musikae kwenye kila njia. Tuiduna watasudduna an sabilillah, kufanya uadui na kuwazuia watu na dini ya Allah. Man amana bihi, wale walioiamini. Mtu kaamini kwa hiari yake, hajakulazimisha wewe, na wewe usimlazimishe kuacha alichokiamini. Msifanye hivyo. Watabghuna iwaja, alafu dini yenyewe munaitusi, munaitengenezea mazingira ya kwamba ionekane haifai, mbovu. Msifanye hivyo. Wadhkuru idh kuntum qalilan, kumbukeni kwamba nyinyi mlikuwa ni wachache kwenye nchi yenu hii. Fakatharakum, Allah amekuzalisheni mmekuwa wengi. Wanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin, na angalieni mwisho wa waharibifu kama nyinyi ulikuwaje huko nyuma. Wenzenu waliofanya makosa kama mnayoyafanya walifanywa nini hatimaye? Wa in kana taifatun minkum, ikiwa kuna kundi miongoni mwenu, amanu billadhi ursiltu bihi, wameamini yale niliyotumwa kwayo. Wa taifatun lam yu'minu, na kuna kundi jingine la watu ambao hawajaamini. Sasa kuna vita, uadui baina yenu. Fasbiru hatta yahkuma Allahu bainana, subirini Allah atoe maamuzi yake baina yetu. Wa huwa khairul hakimin, na Allah ni mbora wa kuhukumu. Kama kuna mahakimu waadilifu wazuri, Allah ni mbora wa kuhukumu kuliko mahakimu wote. Tusubiri maamuzi yake. Kwa leo inshallah tuweke hapo. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.